Anjela atakuwa kipenzi cha Harmonize kama ambavyo ipo kwa Harmonize na Ibra. Lakini Harmonize amethibitisha hilo kwamba Anjela sio msanii ambaye yuko under Konde Gang tena.
Yeah, of course ni kweli. Tumeachana naye kwa sababu za msingi za kiofisi na za kikazi. Yeah, kwa hiyo sione kama kuna jipya hapo. Ni moja ya kawaida tu kwenye lebo, wasanii wanaingia na kutoka. Na anayeingia unajua kuna mwingine anatoka, na anayetoka kuna mwingine anaingia. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Yes. Kama walivyoondoka country, kaondoka Chidi, Kili. Umeona kuna nini? Chidi na Kili umeona kuna chochote tunachokiongea? Lakini hapa katikati hapa tension zilikuwa nyingi, akina Mwijaku, akina Baba Levo, akina nani, akina nani, lakini wenyewe mwisho wa siku wamekaa kimya. Maana yake management zilikaa kimya chini, zikakaa zikakubaliana, basi kila mmoja akapita kushoto na kulia, maisha yakaendelea. Yeah, na hamna hata Chidi aliongea vibaya wa Kili, na watu wote mnawahoji. Wanaongea vitu ambavyo vipo na wanampenda Harmonize kwa sababu na support na brand aliyowatengenezea na amwachia kila kitu, maisha yanaendelea.
Chidi na Kili unaweza ukasema kwamba ni watu ambao waliingia Konde Gang lakini walikuwa hawakufikia yale matarajio. Lakini ukiangalia kwa Anjela, ukimtoa Ibra, wasanii ambao walikuwa wanakuja vizuri na walikuwa tayari washatengeneza soko tayari alikuwa ni Anjela. Sasa kuna kitu gani? Anjela alikuwa yuko kwenye ramani tayari pamoja na Ibra. Kuna kitu gani ambacho Anjela kimemtoa au kuna kitu gani ambacho Anjela amekifanya ndani ya Konde Gang na ndio maana Konde Gang wakamtoa?
Kwanza tunavyozungumzia swala la Anjela usimweke Ibra. Sawa? Hapa tunazungumzia sakata la Anjela, sawa? Anjela amejiengua mwenyewe.
Kivipi?
Sawa? Naweza nikasema kwamba Anjela kuna sababu za msingi ambazo zimetufanya kidogo tuachane naye. Unajua mziki sasa hivi ni vita kubwa sana, sawa? Na mziki sasa hivi naweza nikasema elimu ya chuo kikuu tofauti na mziki wa zamani. Hata mtu wa darasa 7, darasa la kwanza, darasa ngapi anaweza kaimba mziki, au sio bana? Na anaimba mziki kwa style zake, lakini alikuwa aimbe mziki kwa mahitaji yake baada, tofauti na sasa hivi mziki. Au nikasema hata kipindi kwa Mwambino anaanza mziki, alikuwa na ushindani, hakukuwa na vita aina yote. Tofauti na Harmonize alivyotoka kwa Mwambino akaanza kujitegemea, amekutana na vita kubwa sana hapa katikati. Sawa? Kwa hiyo vita maana yake ni nini? Vita maana yake ni kuhifadhi silaha, si ndio? Na kila kitu. Maana yake ukimuonesha mpinzani wako silaha unazozitumia, basi ujue sana hamna. Sawa? Kwa hiyo usubutu wetu wa kumchukua Anjela kwa namna moja au nyingine mpaka hapo tulivyomweka, nadhani wenyewe mmemuona tulikomtoa mpaka tulivyomweka. Sasa hivi kashakuwa ni msanii maarufu, ni msanii ambaye anajulikana, hata akisema aende sehemu akachukua milioni 10 anapata kwa brand yake aliyokuwa nayo. Si ndio? Lakini imefika kipindi Anjela ameshindwa kuiheshimu lebo. Sawa? Ningesema Anjela anashindwa kuiheshimu lebo, maana yake zile silaha ambazo sisi tunazo za kumshambulia mpinzani wetu, yeye ameziweka wazi baadhi ya silaha. Umeelewa? Maana yake inamaanisha kwamba upande wa pili wamejaribu kumtumia Anjela na Anjela amekubali anaingia kwenye mtego pasipo kufahamu. Kwa hiyo akajikuta wanakolaizi kuongea kwenye simu na kila kitu, lakini mwisho wa siku wenzake wanamrekodi. Sawa? Lakini yeye alikuwa hajui. Ni sasa mimi na wewe hapa kunipigia simu bana meneja Dingano hivi na hivi na hivi nakuja hapo. Wewe sije mimi huku nyuma nakoleko. Ili mradi tu nikuharibie, au sio bana? Kumbe wapi? Kwa hiyo kumbe Anjela mwenyewe alipokuja kujua kabisa kwamba issue imebuma baadaye. Sawa? Akaja kugundua kwamba kile kitu nilichokifanya sio kizuri. Kwa hiyo kabla ile issue haijavuja, si ndio bana? Yeye aliruka moja kwa moja kwenye phone kumpigia Mange Kimange. Sawa? Akimuomba samahani na akimuomba amsaidie ili sakata, kwa sababu bado ipo kwenye lebo na lebo ikishapata habari kidogo itamletea shida kwa upande wake. Nikiwa najua kabisa kwamba Sara mwenyewe ambaye alikuwa mke wa Rajabu ambaye ni Harmonize, usingizi wake akilala hivi ni amelala, au sio bana? Alivyotusaliti tu, alitusaliti kitu kidogo tu, tukampiga chini, kwa sababu tukiwa tunajua kwamba mapenzi mapenzi, kazi kazi, sawa. Kwa hiyo nahisi Sara alichanganya mapenzi na kazi, umeelewa? Alichanganya mapenzi na kazi. Maana yake alichanganya mapenzi akaja kujikuta kwamba amemteka Harmonize na amemtengeneza Harmonize. Hawezi Harmonize hawezi kumfanya kitu chochote Sara. Kwa hiyo Sara akajikuta anatumika na upande wa pili. Sawa bana? Nikisema upande wa pili maana yake ni Wasafi. Umeelewa sijui? Wakawa wanamtumia Sara. Kile anachokifanya Harmonize sana akipata taarifa. Kile anachokifanya Harmonize sana anapata taarifa. Umeelewa? Lakini kitu kidogo tu Sara alijuta. Akapigwa chini na Harmonize. Sawa? Akamwambia sikiliza, mimi kwa sababu nipo kwenye hii vita, hii vita mimi nahitaji silaha na ninahitaji watu wapambanaji. Sio mtu kama wewe. Wewe mimi naomba uniache kwanza. Kwa muda huu wewe unifai, utaniharibia brand ya na utaniharibia muziki wangu. Nimetoka huko huko. Sawa bana? Na wewe ndio umenishauri, alafu mwisho wa siku tumekuja huko unataka kunipoteza mimi. Tukapiga chini. Sawa? Kwa hiyo Anjela tulichomfanya miaka yote mpaka leo hii Si ndio bana? Anakubali kupokea simu namba ngeni wakati kwenye lebo, ukiwa kwenye lebo au ukiwa kwenye timu, si ndio bana? Uruhusiwi kupokea simu ngeni. Ukiona simu ngeni peleka management. Maana yake wanaweza wakakutumia mamluki tofauti tofauti, wakakupigia simu ukajikuta wanakutilize kwa namna moja au nyingine, wewe ukaona kama watu fulani wa fulani wana maana kwako mpaka unasahau sehemu wapi ulipo, ukajikuta unaanza kutoa data. Umenisoma? Kwa hiyo kitendo alichokifanya Anjela kwetu sisi ametukosea sana. Umeelewa? Na ndio maana akasema anataka kuvunja mkataba. Anaela kuvunja mkataba yule. Ila kwa sababu tayari alishavutwa masikio. Umeelewa? Na machawa wa upande wa pili, nao machawa wametumwa na Mwambino. Umenisoma? Waje kumwengua huyo mtoto ili mradi kuiharibu nini? Lebo au kumchafulia nini? Harmonize. Hili jeshi la mtu mmoja. Sawa? Hata wakachukua wote, jeshi litabaki kusimama kwa sababu tumeanza kusimama wenyewe kabla ya kuanza kusaini watu. Umeelewa sijui? Kwa hiyo Anjela alichokitafuta ndicho ambacho amekipata na ushahidi uko wazi. Ile voice ni ya kwake, japo kama mwenyewe alikanusha. Sasa kama kweli voice sio ya kwako na umekanusha, kwa hiyo unampiga Mange Kimange unamwomba samani ili aipoze issue.
Kwani alikuwa anapigiwa na wakina nani?
Nani?
Anjela.
Alikuwa anapigiwa na machawa wa upande wa pili.
Machawa hao ndio wakina nani wa upande
Machawa wa upande wa pili, Mwijaku na mwenzake Baba Levo ndio ambao walikuwa wanamsumbua huyu mtoto. Na haswa haswa DC Mwijaku.
wa anampigia?
Yes, alijifanya Mwijaku alivyotoka Konde Boy au sio bana, au Team Konde, alitengenezea bifu kwamba bifu katengeneza na Harmonize na Kajala.
Anataka nini?
Kwa hiyo kuna baadhi ya watu kama binadamu, wewe uweze kugombana mimi au kwa mfano mimi si management, si ndio bana? Basi uweze eti kwa sababu umegombana mimi, basi kila mtu ndio uweze kugombana naye. Hapana. Wewe kama umegombana mimi, rafiki yangu mwingine ongea naye. Haya maisha, sawa. Kwa hiyo kiupande fulani Mwijaku akapata nafasi ya kuwasiliana akina Chidi, akina Kili, akina Anjela, ni kama ndugu zake. Anawapa ushauri kama ushauri ambao alikuwa anampa Harmonize. Sema Harmonize ameona ushauri wake anaompa hauna maana, bora aende angaza huko, akatoa ushauri. Unaelewa? Kaachana naye. Kwa hiyo akajikuta bado anaongea na wasanii wengine, anaongea na waandishi wengine, unajua zile. Kwa hiyo mwisho wa siku kama binadamu huwezi kumkataza usiongee na huyu, usiongee na huyu, sawa. Kumbe wakati siku Anjela anaulizwa vitu tofauti na Mwijaku, au sio bana? Anjela alijikuta anafunguka. Unaona? Vitu ambavyo aliona kwamba kana kwamba anaweza kapata kitu chochote kwa Mwijaku, au sijui Mwijaku alimuingilia vipi mtoto wa watu akaanza kumdubuni, au sio bana? Mwisho wa siku Anjela akajikuta anafanya vitu tofauti.
Anatoa siri.
Umeelewa sijui? Na siri ambazo alikuwa amezitoa sio kwamba kana kwamba siri zilikuwa kubwa sana, ila kiupande wake alikuwa anajizungumzia yeye kama yeye. Kama unakumbuka interview ambayo alifanya Harmonize pale airport alipotoka Marekani, unakumbuka alimgusia Rayvanny. Rayvanny alikuwa Wasafi, lakini Rayvanny alikuwa anawasiliana na Harmonize. Na akawa anamwambia madudu madudu ambayo yanafanyika pale upande wa Wasafi, ndio? Sio tatizo. Alitoa yale ya moyoni, akawa anamwambia mchizi wake. Mchizi wake alihifadhi ile siri ndani ya miaka mitatu au miwili, hakuweza kuitoa japo kwamba kuna sekeseke zilikuwa la Paula la kutupiana video za uchi nini nini. Harmonize alikaa na kile kitu, maskini ya Mungu. Umeelewa sijui? Lakini mwisho wa siku alichoka. Aliposhuka pale ikabidi amchanye Diamond, amchanye na Rayvanny. Na ndio interview bora mpaka sasa hivi, hamna interview bora Tanzania hii na Afrika hii ambayo inamhusisha rais hadi mawaziri ni ile. Interview zao zote wanafanisha fanisha na kina Mr Pimbi, mara sio kina Mwijaku na Baba Levo, lakini interview bora ya miaka miwili imemgusisha hadi rais. Rais huwezi kumgusisha kwenye vitu vya uongo. Unamgusisha rais kwenye vitu ambavyo vina ukweli. Sawa, unamhusisha waziri wa michezo ambavyo vitu vina ukweli. Na kweli alienda kila sekta, si ndio bana? Wakawa wanambania. Ndio maana akatumia ile namba kumpigia rais. Sio kwamba alikuwa anampigia rais kwa sababu anajivunia kwamba ni rais, hapana. Alishachoka, ameshawalipa, ameshawapa kila kitu. Lakini mwisho wa siku kabidi ampigie mzee. Kumpigia mzee kana kwamba apate nini? Kampani. Umeelewa? Lakini huwezi kufanya interview ukamhusisha rais. Ngumu sana kutokea duniani jamangu. Unasoma? Kwa hiyo watajaribu kuua vipaji vingapi?
Kwa hiyo Anjela alikuwa anatoa siri za Harmonize, siri za Konde, au kuna siri gani ambazo alikuwa anazipeleka?
Wataua wasanii wangapi? Harmonize alikuwa anatoa details za kazi. Kama unavyojua machawa, mbona utoe nyimbo? Mbona uko kimya?
Anjela huyo.
Mbona nini wanamgusagusa Anjela? Si ndio?
Kwa ndio alikuwa anawaambia bwana, huku mambo hivi huku.
Ewa bana, sijui bana, mimi naomba tu. Najua yani, najua zile anaanza kuzungumza yani sasa na mtoto au sio bana, ambaye mwalimu anamfundisha shuleni. Wewe nyumbani leo umeamka saa ngapi? Atamwambia nimeamka saa 12 wakati ameamshwa saa 1. Umeelewa? Umekula nini? Sijakula kitu wakati amekula. Kwa hiyo majibu anayetoa pale ni ya kitoto. Sawa? Kwa hiyo kama mwalimu unajielewa, unajua jinsi gani ukakolaize. Umeelewa sijui? Lakini Anjela alikosea. Ameingia kwenye mtego upande wa pili na yani amejipoteza mwenyewe kwa kifupi.
Na ndio maana Harmonize akaongea kwamba wale ambao waandishi wa uchwala na nyinyi madisi uchwala ambao mnadai kwamba eti mimi nashindwa kumwacha mpaka alipe B moja kwa sababu amedai mkataba. Sawa? Kuna pesa kalipishwa. Sikaachwa kiustaarabu. Na ameongea kabisa. Yeye kama yeye amejitahidi kwa uwezo wake umefikia pale. Watokee wengine wamfikishe sehemu tofauti ya pale. Sawa, na ndio maisha yanavyokuwa. Umesoma? Yeye amejitahidi, amemweka pale. Na amesema kuna watu wenye pesa zaidi yake, kwenye watu wenye uwezo zaidi yake, wamchukue, wamsaidie, waendeleze kipaji. Kwa sababu bado mtoto ana kipaji. Umeelewa? Kwa hiyo ameongea kiumakini, kiukweli, kiufasaha bila kupindisha pindisha. Na nchi imetulia sababu mpaka sasa hivi zilikuwa kelele nyingi. Yeye kaongea kila kitu, kamwachia nyimbo zote, na kuna baadhi ya nyimbo ibidi zitoke, kamwachia mavideo yote, amwachia ndinga, kamwachia akaunti, kamwachia kila kitu. Na kutaka hata mia, nenda salama. Maisha yanatakiwa yaendelee, yaendelee. Ni kama mtoto mdogo anavuka kwenye familia, ikifika umri wa miaka 18 akishabalea, akishaanza kutaka kuona wanawake, anatoka kwenye ule mjengo anaenda kupanga, au sio? Ndio maisha yanavyokuwa. Kwa hiyo Anjela tumeshaachana naye kiustaarabu, na hatujataka 1 mia, hatujataka wata shilingi 10. Sio watu wasema aliogopa atasema kwa sababu yeye alilipishwa. No. Sisi hatuwezi kuishi kutokana na matakwa ya watu wanavyotaka. Tunaishi sisi kama sisi tunavyoita. Ndio maana muda umefika wa Chiji na Kili wameondoka. Mambo yameisha. Kimya, sijamsikia mwandishi wa habari anaongea chochote. Sawa. Anjela naye kimya.